Nini tunapaswa kufanya kwenye boxing, kufanya mabadiliko na kupeleka ngumi zetu mbele?
Tunahitaji kuwa na katiba ambayo ina meno, ambayo itatuelekeza bondia anatakiwa afanye nini kwenye ngumi za kulipwa, aweje, ili pia tupate mabingwa wa dunia. Nitakupa mfano. Leo hii nikikwambia swala la ngumi kutoka Ufilipino, kichwani kwako jina la kwanza litakuja lipi?
Paki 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 paki
Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao.
paki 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 paki.
Umeona namna ambavyo wenzetu walivyokuwa na mikakati, yaani ukitajua tu unajua ni mtu fulani. Sasa tupate katiba ambayo iwe na meno kabisa. Bondia asicheze ngumi za kulipwa pasi na kupita kwenye amacha. Wapo mabondia ambao wanacheza ngumi za kulipwa Tanzania hawajapitia ngumi za ridhaa. Mwingine ukimuuliza, mimi nishamuuliza bondia mmoja kama utani tunapiga story. Hivi wewe amacha umecheza mechi ngapi? Ah, mimi nimeunga tu. Mimi nimeingia kwenye ngumi, nimeingia kwenye professional. Unaona kabisa hapa kuna mtihani. Ngumu sana kupata bingwa aliyekuwa mzuri.
Ukitoka kwenye ngumi za ridhaa ndio upande huku juu, ili tupate wa huku juu walio bora, ndio unachomaanisha?
Sahihi. Sahihi.
Okay.
Unajua kwa nini nimekwambia hivyo? Cheza walau mechi 10. Mechi 10 kwenye amateur. Kwanza itakusaidia wewe mwenyewe bondia kupata uzoefu. Bondia unapokuwa na uzoefu katika amateur, ukiingia kwenye professional boxing kuna vitu vichache tu vya kuelekezwa. Sasa wewe hujacheza ngumi za ridhaa, unaingia kwenye ngumi za kulipwa, kila kitu unakiona kigeni. Kila kitu, ufundishaji, uchezaji, sheria, kanuni, managing ya boxing, kila kitu wewe unakiona kigeni. Kwa hiyo ukishacheza amateur ukiingia kwenye professional, sasa tunaanza bingwa wa mkoa. Ukitoka hapo bingwa wa taifa. Ukitoka hapo bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Ukitoka hapo bingwa wa Afrika, unaweza ukachezea labda ABU, Africa Boxing Union. Ukitoka hapo unacheza mkanda wa Afrika labda WBC kwa upande wa Afrika. Ukitoka hapo unaenda kuchallenge World Belt Title.
Mm.
Umeelewa? Mfano mzuri tunaye miongoni mwa mabondia ambao ni world class Olympic medalist kama SELEMAN Kidunda. Huyu amepita kwenye amateur, amecheza mechi hizi za Olympic, michuano hii amecheza. Yule ilikuwa tusingetakiwa kumpoteza kwa kumpa mikanda ya hovyo hovyo, mechi za hovyo, mwisho wa siku umri unaenda. Ilibidi yule angetuletea taji la dunia kwa sababu ana uzoefu kwenye amateur. Umenielewa?
Okay.
Angecheza mechi chache tu. Kuna mtu hapa tunaye Changalawe, Yusuf Changalawe Metani, ameingia kwenye professional. Unamchezesha mechi zako 4 tu. Baada hapo anaenda kucheza ubingwa wa dunia. Lakini sasa utakuta mtu sijui mkanda nani anacheza, mkanda nani. Muda unakwenda unajua.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.